Now let's look at this story ambayo ina trend sana ya Super Metro na Mr. Gilbert or the late Gilbert. And sorry for the family, sorry for the loss. By the way, that is a very very sad story. Na huyu ni baba ya mtu, ni mtu alikuwa anategemewa aende nyumbani apeleke unga by jioni. Now we are not there. Na sasa wacha tusiangalie in that conditions. Huyu alikuwa analipishwa 80 bob. The story said that alikuwa analipishwa 80 bob but akakuwa ako na 50 bob. Guys, this is, hebu tusiangalie on the other side. Hebu tuiangalie like it's your brother, it's your sister, or let me see, it's your father, it's your. Kila mtu huwa kwa life anakosa kitu. Of course, hata wewe unaweza pungukiwa. Binadamu yote ni wa kupungukiwa. Hata Ruto anapungukiwa, anasanya everybody anaweza pungukiwa. Maybe jamaa kabisa mbele nyuma alikuwa na 50 bob. There is no reason enough to kill such person. Hata kumtupa nje when the vehicle is on moving. Kitu ya kwanza, indiscipline. Huyo conductor, indiscipline cases. The way people used to respect Super Metro, venye mtu anatamani hata apate gari aweke kwa Super Metro, and the way people respect that sacco, even though hakukosi wanaitagwa aje, ni goons ama wanaajiri goons ama ni akina nani, because throwing somebody juu ya 30 bob wakati gari iko in a motion, people have been joking with their lives. Yeah, even today that there's been a story ya kuna gari imesemekana ya one of the prominent in the government na mtu amerushwa akagongwa na hizo gari haziwezi simama. Guys, it's only in Kenya where we take life of somebody ni kama karatasi. It's only in Kenya where, it's only in Africa, most probably in Kenya, where we take life ya mtu ni kama tu karatasi ya kitabu na inachomeka na inaisha. Because at this point, mbona huyo conductor hajashikwa? You mean that they cannot able to trace? Sacco haiwezi kuwa imetrace hiyo gari, na kuna rumors that hiyo gari imeshikwa na ikaachiliwa. How is that possible? Eh? Driver anaweza kosa kuwa anaelewa kenye kinaendelea huko nyuma. Of course, you know how it works. Driver ako tu harakati zake za kudrive, kupenya jam nini nini, anaweza kosa na kuelewa kabisa. Lakini kuna huyu, of course hizo gari unakutaka wakati mwingine zimezimbwa, so whatever is happening huko nyuma driver hata ajui anything, eh? But sasa kuna huyu conductor ameamua kutupa mtu nje because of that. Kitu ya kwanza, that is indiscipline. For those people have been working on transport sectors, public PSV sectors, they know how to handle a client. Hauna right ya kusukuma mtu nje when machine is on motion. That is kuattempt kuua mtu. Then 30 bob, that is something that you can stay and negotiate. Hata mungekaa hapo nje ndani, by the end of the day ama before ufikishe huyo mtu, hakungekosa mtu angejitolea aseme wacha nimulipie. Of course hapa kuna mtu ashailipiwa transport, maybe umepungukiwa ama unaenda hivyo unakutaka hata pesa imeisha ama imepotea. Eh? Me, I cannot support that action, to be honest. I cannot mahali kuna ubaya, wacha tuseme ni ubaya kabisa. And you know what? In this life unaweza jipata victim. And unajua we have been hearing stories ati mtu ameuliwa juu ya 30 bob, there is a story I think you can remember. Kuna mzee ama baba fulani aliua kijana yake just juu ya kukula 20 bob. Akakuja akagonga kijana kofi, akamuongezea sijui mti ya kichwa na kijana akacollapse, na that's how alienda na kijana akakufa. You know, you can find yourself in this. You are kuna discipline mtu na unagonga mtu vibaya. By then nowadays don't try even fight somebody. Don't even try. Unaweza gonga mtu ukute mtu amebakisha waya moja tu, wewe ndio ulikuwa umalizie hiyo waya. And the person is looking healthy and normal. Kumbe umegonga ukaharibu. Na that one hakunanga communication, that is murder. The case is murder. Life imprisonment.
It's so sad for the family that 30 bob, it's something that you huwezi reason. Huwezi reason. I think the conductor should even like, lazima ukae chini. I know hesabu by jioni lazima utengeneze hesabu yenu. Lazima utengeneze hesabu yako. But si watu wote wanakuja na jina sina hiyo 30 bob, sina 20 bob. Out of the whole bus utakuta kuna mtu mmoja anasema sina hiyo. You can keep down na understand. Mbona huyo ana, wengine wote wako nayo. That is a special case. You know how to handle such a special case. There's a way to go and handle that a special case. Hata wewe mahali uko kwa sekta zote, eh? Mahali una serve community, mahali una serve watu, unakutaka kuna ule, hata kama wewe ni mwalimu, kuna ule mwanafunzi anajieleza, si wote. Kuna ule anakaa tu chini anajieleza, mimi mwalimu sikuwa na hii, sina hii, eh? Na unaona kwa wote wako sawa, lakini huyu ndiye anakona excuse. You have to handle that case as a mature person, na ukae chini u understand that situation. Usiseme kwani ni wewe tu unafanyaga hivi, kwani ni wewe tu unachukua chuma unagonga mtu. My friend, every situation there is a way to handle. And I think it's all about things concerning we are humanity imetutoka mambo, sijui ni shida zimetutoka, although wengine wanasema sijui ni power of poverty. Si poverty. There's no way unaweza kuwa na pesa ya kila wakati. You cannot, even if you are the richer than richer, you cannot have enough. Na ukipata enough, we unaenda kwa kaburi direct. You cannot have enough in this life. You cannot have enough. And when you have enough, you are not living in this world. Wewe enda kwa wafu ukapumzika. You cannot have enough in this world. So huwezi kuwa na pesa ya kila kitu every time. Kila wakati unaweza kuta umepungukiwa, umefinyika, uko down, uko juu. So of course, huyu jamaa si ati hajaienda home every day. Amekuwa akilipa 80 bob, kama ni hiyo 80 bob. Hata unakuta sometimes price inapanda, especially wakati kunanyesha. Eh? Na kabisa huyu mwanaume, I think kama ile ya bro to bro, unakaa chini una understand huyu mtu mbona, eh? Huyu mbona hajatoa hii? Na last time alitoa pesa akamaliza. So this time round mbona hana? Eh? Hauko hapo kujua shida zote za kila mtu, but kuna ingine tu unakaa tu una understand. You know the price is fixed. But unajua kuna mtu anaweza panda hiyo gari na hana hiyo pesa hata dururu. Sasa utamfanya aje? If it's that the way we handle the clients, then we can kill half of Nairobi people or half of the passengers, half of our clients. Training is needed. Those people who know how to handle clients and passengers and all those things, they know that as a driver, as a conductor, you need to conduct trainings to those people to handle mambo ya watu. Usichukue tu garagaria na huko unakuja unaifanya conductor na garagaria imevuta bangi. Eh? Garagaria imevuta bangi, imekunywa, imelewa, hata hainaga ile 1 inch ya utu, hanaga utu, hata anaweza kugonga ngome huyo. Anaweza kugonga hata ngumi huyo akuue. Umetoa garagaria na huko juu hata iwezi elewa even mtu akisema sina ama ngoja tutafute change. Unajua kuna watu you cannot tell them ngoja kidogo, wacha nifike pale mbele nikupatie, wacha ikuwe hivi, eh? Yani anakuembarrass kwa basi mzima. And you know there are those people who are like introvert, hawapendi mambo yao ikifichuka. That's why you find that kuna watu wanakufa hata na shida ndani yao. You can die even with your own problem because you don't want to expose. What ukikuwa exposed, unaona in fact that is your another weakest point. Kuna mtu anakuembarrass basi mzima, wewe shuka, toa pesa, sijui nini, wewe mnyang'au. You're like guy, sasa mimi shida yangu yote ndio imenifanya ni, you know, kuna wale they don't care whatever you say, but kuna wale watu they are very very honest, they are, yani they are very, you know, wako very cool. But the moment umewa expose hivyo, huyo mtu anaweza shift aende sacco ingine na aende maybe ukute umeathiri roho ya huyo mtu sana. We hope that the family will get justice for this one.
It's something that we need to condemn completely. We condemn it fully with our own heart. By the way, that is not the way to go. I know there are so many cases above this and after this. Unasikiaga Super Metro, okay. Hiyo Sacco X, Sacco X, wacha niite Sacco X, but that is it. And that we don't mean that that is the only sacco that have this, imekuwa na such a issue. But ndio watu wakuwe na hiyo nini. Why throw somebody outside when kwanza gari ikimove? Wewe ni muuaji number one. Hauna humanity. That is something that need to be condemned. Hata kama labda alikuwa violence, there is a way you are supposed to be trained on how to deal with those clients and those customers. Those are your customers, they are your bosses. When you are taking them their money, they are paying you, they are the bosses, and you have to reason them. Huyo passenger unamuona huyo, huyo ndiye bosi wako, huyo ndiye amefanya ukue kwa hiyo gari. Huyo ndiye amefanya hiyo gari isafiri. Otherwise ingekuwa bado kwa stage. Hiyo gari ingekuwa kwa stage imeng'edhi hapo, ukipiga mbao, ukipiga mbavu. But otherwise huyo client ndiye alifanya ukapanda, ndio alifanya hiyo gari ikatoka kwa stage. Assume that this is the person mwenye alifanya hiyo gari ikatoka kwa stage. Even though now death is cruel. Huh? Na huyo mwenye amefanya ushuke kwa stage ndio unaenda kuua huko mbele, ndio unaenda kudhalalisha huko mbele. I know people can come with the cases, but mi niko hivi, I'm sure that every trip hakuwezi kosa mtu mmoja ako na akareason akakuexplain. Na God anaweza kupea wisdom on how to understand such a people. Not all cases. Hata kuna siku unaweza maliza one month, one, two, one month, one, the whole of the week, ukicollect pesa yako bila any complaint, unalipwa full fees. Full fees. Kama ni 80 ni 80, kama ni 50 ni 50, kama ni 30 ni 30, kama ni 20 ni 20. Wiki inaisha, mwezi inaisha bila complaint. Lakini kuna mtu mmoja tu amekuja hapo amesema haki mimi niko na 20. Ai, sasa turushe watu nje. Sorry for the family, and we hope that the soul of Gilbert will may it rest in peace, and we hope that the justice, sasa which is justice? Where is the justice? You know, mimi I normally say, what is justice equivalent to the death of sasa huyu familia italipwa aje? Justice equivalent to the death of somebody. What? Sasa hata kama niyo familia mtailipa pesa ngapi even if it's to pay them? Even if we say justice to the family, justice to Gilbert. Gilbert alishaenda. Sasa okay, ni sawa, tumemshika. Okay, you know, things must have to happen. Things have to happen. But of course, let's try to be disciplined. Tujaribu kuhandle our clients and customers na watu wenye tuna serve equally, and you know, yeah, consider huyo mtu mwingine. Assume ni wewe unarushwa nje gari ikitembea. Do you know how it is? Na unajua huyo jamaa lazima alijaribu kujishikilia, you know. Wacha kunirusha. Uhu. Hata kungekuwa na mtu amwambie, hey, bwana usimrushe gari ikienda bwana. Usione ndugu yako anauliwa na wewe unakaa hapo umemwangalia hivi. Somebody could have saved that life manze, na huyo ni baba ya mtu. Amekojoa, bibi yake amemngojea nyumbani, mtoto amemngoja nyumbani apeleke unga. Ukiona mtu anajaribu, we stop, wacha, ni ngapi nikulipie? Why? Why would you allow such a person anauliwa na unasikia the collision between the two people? Unasikia tu mtu anagongwa na wewe uko na dhao yako hapo. Si hiyo, imagine wewe ungekuwa hapo ujitolee. Na hata najua sasa kuna mtu anasema aki nilikuwa na pesa, si ningelipia huyo kijana angeuliwa. You know, things really happen. Usigoje mtu anagongwa kichwa ngumi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na unasikia wanaulizana 10 bob. Si shika hiyo 10 bob nimemlipia. Na hiyo story inaisha. You could have saved that life. Ai! Sasa unaona mtu anagongwa ya kwanza, ya pili, anasukumwa, anang'ang'anishwa, anasukumwa. Na wewe uko na 50 umekalia hivi.
Anyway, it had to happen so, lakini najua, let me talk about this one because scenario can be similar kama hiyo within another season. Uone mahali mtu anaenda kuongwa na chuma juu ya 50 bob. You can pay that na uko nayo. If you don't have it, well and good. Na mimi sijasema uingilie vita za kila mtu, but kuna ile unaweza sikia, unaweza solve, unaweza saidia mtu mahali, eh? Mimi niko sure kwa hiyo basi walisikia collision juu haikuwa conversation ati ile silent. Hapo kwa mwisho mwisho ndo warushwe, kulikuwa na ile disagreement, kulikuwa na disagreement, kulikuwa na collision, kulikuwa mpaka mtu akafika mahali unasukuma, unasikia mtu anajishikilia mlango, unamsukuma, unamsukuma mpaka unamtupa nje. And that's how you waste. That's how vile tu ulisukuma nje hivyo uka waste maisha ya mtu. It's so sad. It's so sad. The story is so sad. The story is so sad. Acha hivyo tunaisoma kama news. Ukijiweka kwa hiyo kiatu, usikie ni ndugu yako aliuliwa 30 bob, usikie ni kazini yako aliuliwa 30 bob, ni bwana yako ameuliwa juu ya 30 bob. It's something that you cannot even explain. Hata huyo mzazi, if you see the picture of the parents, they're like, guy, that. Na labda hata mtu ako na saving ya ngiri mamia, kulikosa hata mtu mmoja kwa hiyo gari anaweza lipia huyo kijana 30 bob. Because if this cannot be condemned right now, mtu atakuja hata na kisu atadunga mwingine juu ya 10 bob. It should be stopped. It should be stopped. It should be stopped. Even rules should become with. Hata mtu anaweza poteza pesa. Unaweza fika kwa matatu, rules za matatu kwani ziko aje? Unaweza fika kwa matatu ukute kibeti yako imepotea. Sasa tukuue juu kibeti imepotea. We kill the passenger. Do you have to kill the passenger? Kwa sababu mtu, I know those are similar, are minor cases that can, are rare cases that can happen. There are rare cases that can happen. Sasa tuue mtu juu ya ametupa 20 bob, 30 bob. Hey, hey, I feel for the family. I feel for the loss. I feel for that life that have been lost. Si kuiba ameiba, si nini, hajakosea mtu, ni kukosa. Kukosa. Na usiseme ati poverty, watu wanasema poverty. Ati angekuwa na pesa yote ni sawa angelipa. Lakini nimesema kwa maisha hauwezi kuwa na pesa ya kila wakati. Hata wewe unafinyi yango, unafinywa, unakopanga. Hata ushaitupa pesa, unajikuta mahali ina dilema, haujui ufanye nini, unapigia mtu. Things can happen. Labda jamaa ametoka the whole day akajajipa na hawezi foot, ako na kachwani mti yangu, hana ingine mbele nyuma. Huyo mtu huwezi muelewa, lazima umuue. Jamaa labda ameshinda the whole job, hata labda hawakulipwa, hakuwa na form nyingine, ako na 50 bob, ako na 30 bob, hana pesa ya kutosheleka. Amepanda gari ni ya community. Yes, najua ni gari ya mtu. Lakini no. That's so sad. It's so sad, and I hope that the justice will be found. We hope that justice will be found, and hiyo tu sacco ikae tu chini, i come up with one solutions. I know vichwa ni mingi ngumu, corruption iko mingi. In Kenya corruption ni mingi. Life ya mtu ndio nakwambia ni kama karatasi. Especially if wamekuja from ile familia imejiweza, hiyo story inaendanga. You know how it happens. Hii si kitu tuna shida tukificha hivi. Unajua zile familia zimejiweza vile zinafanyaga mambo hivi. Unajua kama hiyo sacco ni ya matajiri hivyo vile kunaendaga, hiyo story inafichwa. And cases zinakuja zinajirudia. Let's hope that the justice will be found, because that is not the only cases zenye zimepatikana. There are several, several cases. Hata ile unakanyanga mtu unapotea. Do you know that rules inasema haufai kukanyanga maisha ya mtu, even though sometimes it happens. Unaweza kuta mtu ako kwa barabara, gari imekatika brake. That is something inaweza eleweka. Eh? Ama Accident, ajali haina kinga sometimes. But hiyo sasa si ajali, hiyo ni kuua. That is not ajali, that is kuua. Let's hope that the justice will be found. And what do you think? Right there in the comment section, what do you think? It's very, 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 very bad. See you in the next video. This is MC Wamachi.